Kwa hiyo tunaendelea kulaani, na wale wote ambao wanashiriki matendo haya naamini waache, na hata huyo alioshikwa sisi hatuiti ni mganga.
Itakumbukwa kwamba Julai 8 mwaka 2021 kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo alitoa taarifa rasmi ya kumshikilia bwana mmoja kwa tuhuma za ukatili wa kipigo kwa mtoto wake wa kufikia ambaye ana umri wa miaka 4.
Kumkamata mganga huyo tumemhoji na amekiri kwamba aliweza kumshawishi baba huyo wa kufikia kwamba akifanya vitendo hivyo vina
Kwa kile ambacho kimebainika sasa, ushawishi huu aliupata kutoka kwa mganga wa jadi au mtaalamu wa tiba asili ambaye anapatikana ndani ya jiji la Arusha.
Tumemhoji na amekiri kwamba aliweza kumshawishi baba huyo. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi juu ya waganga wa kienyeji wachache wanaojihusisha na vitendo vya udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kuwashawishi wananchi kwamba kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya kina mama au watoto kunaweza kuwasaidia kufanikiwa katika maisha, jambo ambalo ni la uongo na sio sahihi.
Mtu kama anatibu kweli awe na kibali cha kuonyesha kwamba anatibu na sio kuchonganisha watu. Kama sasa tukio lililotokea sasa hivi, mtu unaenda kumuumiza mtoto, unapiga mtu, unataka kuua kwa ajili ya mali, sio kitu sahihi kabisa.
Pamoja nami nipo na katibu mwenezi wa chama cha watoa huduma tiba za asili mkoa wa Arusha. Shikamoo mama.
Marhaba.
Mbali na kulaani, pengine mnatoa sasa wito gani kwa wateja wenu?
Kwa kweli, kwa wale wenye shida za kiutibabu waelekee kwa waganga waliokuwa sahihi wa kuweza kuwapa shida zao na kuwafanikishia, lakini sio kutumia hila kama hiyo ya kutumia mwili wa mwanadamu mwingine kumdhalilisha mtoto ambaye kesho na kesho kutwa anategemea maisha yake yawe bora, lakini umemwenda umemfanyia mambo mabaya ya dhambi. Sisi chama chetu au tiba zetu ni kwa ajili ya kuponya wanadamu.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.